Biblia inasema katika kitabu kile cha Danieli, unaposoma katika kitabu cha Danieli 6 kuanzia mstari wa 9, Biblia inasema basi mfalme Dario akayatia sahihi maandiko yale na ile marufuku. Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Biblia inasema mfalme Dario kwa sheria iliyotungwa na mawaziri akapiga marufuku watu kufanya maombi kwa muda wa mwezi mzima. Wasiombe kwa Mungu yeyote wala kwa mtu yeyote ila kwa mfalme, jambo ambalo ni kinyume kabisa cha imani ya Danieli. Lakini maandiko yanasema pamoja na kuwa sheria ya mfalme ilikuwa ni sheria kali na ingegharimu uhai wa mtu yeyote ambaye angeikiuka ile sheria, Danieli kwa makusudi kabisa akafungua madirisha ya nyumba yake, akaweka na mapazia pembeni, halafu akasali kama alivyokuwa ameweka ratiba yake ya maombi asubuhi, mchana na jioni, bila kujali marufuku. Leo hii tunao idadi kubwa ya washirika wanaotii marufuku za shetani kila kukicha. Na ndio maana unampata mtu huyu leo yuko kanisani, kesho kapigwa marufuku hayuko kanisani. Sababu zinazomfanya asije kanisani ni sababu ndogo ndogo sana ambazo mtu mwenye mahusiano na Mungu wa kweli hawezi kutii wala kunyenyekea kwa sababu za aina hiyo. Kwa hiyo unapata kugundua kwamba watu wa aina hii ni watu ambao kiwango chao cha kumpenda Mungu ni hafifu. Biblia inasema kwa sababu Daniel alijitambua na alimtambua Mungu wake na alijua kabisa yeye sio mwenyeji wa Babeli. Kwa hiyo taratibu za maisha ya Babeli hazikumuhusu yeye. Na ndio sababu marufuku yoyote iliyokuwa kinyume cha Mungu wake hakukubali, hakuitii. Biblia inasema wana wa Israeli walipokuwa wakitoka Misri, mojawapo ya sababu iliyowafanya wana wa Israeli kukosa kuingia Kanaani ni kundi kubwa la watu waliochangamana nao ambao walitoka nao Misri, ambao hawakuwa Wayahudi. Kwa sababu walipotoka na utisho, baadhi ya Wamisri waliamua kukimbia nao, na hao ndio waliokuwa wanapandikiza chachu ya wana wa Israeli kulalamika na kutaka kurudi Misri. Sasa kanisa linapokuwa na idadi kubwa ya watu waliojiingiza ambao hawana safari ya kwenda mbinguni, linakuwa ni kanisa lenye chachu. Na katika kundi lolote huwezi kukosa watu waliojiingiza, na hao utaweza kuwatambua katika mazungumzo yao. Ni watu ambao wanaenda kinyume na utaratibu wetu, ni watu ambao wanakwenda kinyume na ibada zetu, ni watu ambao hawakubali maelekezo, ni watu ambao wanataka wafuate tamaa zao wenyewe. Hao unafahamu kabisa ni watu walioungana nasi, lakini si kwa kusudi la moyo wala si kwa kusudi la kwenda kule tunakokwenda. Na hii ndio sababu nasisitiza tena hata hii mara nyingine kwamba usimwamini mtu. Umekuja kanisani, ulikuja mwenyewe, hata kama kuna mtu alikuleta, usimwamini huyo aliyekuleta, kwa sababu wakati wowote anaweza akageuka akawa adui wa wokovu wako. Mimi kijana aliyenipeleka kanisani, baada ya miezi mitatu akarudi nyuma, alafu akaanza kuwa adui tena. Unaona mambo ya ajabu. Yaani yeye ndo alihusika mimi kunipeleka pale kanisa ambalo nilienda kuokokea. Nikaendelea mbele, yeye baada ya miezi mitatu akarudi nyuma. Aliporudi nyuma akaingiwa na pepo, akaanza kuwa adui wa wokovu wangu. Kwa hiyo bila kujali ulikuja kujaje kanisani, simama na kusudi lililokuleta kanisani, usisimame na mtu aliyekuleta kanisani. Simama na Yesu, haleluya. Kwa sababu hata kama mtu huyo alikuhubiria, anaweza akageuka akarudi nyuma na asifanikiwe kwenye maisha yake ya wokovu, na akawa sababu ya wewe kurudi nyuma. Kwa hiyo kama unayo safari ya kwenda mbinguni, Usivutwe nyuma na mtu yeyote ambaye mwenendo wake hauakisi safari ya kwenda mbinguni. Kwa jambo la kwanza, kama wewe kweli unasafiri kwenda mbinguni, hautakubali mamlaka yoyote inayokwenda kinyume cha ibada ukaipigia magoti, ukaisujudia.